Zangu Waislamu, na omba leo tuzishike aya hizi ambazo jana nilizizungumza kidogo upande wa Mtopanga, lakini ni aya ambazo ni muhimu sana Waislamu wazijue. Ziko katika Suratul Baqara aya 243 mpaka 245 na kuendelea. Allah asema, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun waqatilu fi sabilillah wa'lamu anna Allaha samiun alim man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah asema, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, waonaje au hukuwaona wale ambao walitoka katika miji yao, wahum ulufun, maelfu kwa maelfu, hadhara almauti, wakiogopa kifo. Hawa ni Bani Israili. Mjini kwao kuliingia kipindupindu, kwa sababu ya kuogopa mauti wakakimbia. Ibn Kathir ameleta riwaya tofauti tofauti. Riwaya moja ilikuwa ni watu 4,000. Riwaya nyingine ilikuwa ni watu 9,000. Riwaya nyingine ilikuwa ni watu 40,000. Riwaya nyingine ilikuwa ni watu 30,000. Na walikimbia, walitoka mji kwa sababu ya kuogopa kufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema hadhara almauti, kharaju min diyarihim hadhara almauti, sio khaufan min almauti. Walitoka katika miji yao kujihadhari na kifo, ni maana ya kukimbia kifo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametumia tamko la hadhar. Hii akufahamisha wewe kwamba hadhar haikusaidii katika kukimbia kifo. Ukijihadhari sana, sio kwamba kifo utapenya usife, utakufa tu. Sasa Allah atupigia sisi mfano hadhara almauti, maelfu kwa maelfu walitoka mjini mwao wakiogopa kifo, wakijihadhari na kifo, wajihadhari na kufa. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, kisha akawafufua. Washakufa, Allah amewaambia kufeni, si nyinyi mwakimbia mauti, haya kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, akawafufua baada ya miaka. Alipopita Nabii Hizqil, mmoja katika manabii wa Bani Israili, walikufa wakafukiwa na michanga kwenye bonde. Hizqil alipopita akaomba wahuishwe. Allah akamwambia omba itoke mifupa, akaomba mifupa tokeni, mifupa ikatoka. Allah akamwambia omba imee nyama, akaomba ikamea nyama. Allah akamwambia omba kila roho irudi katika kiwiliwili chake, roho zikarudi katika viwiliwili wao vyote, wakarudi wakiwa hai. Sasa mmekimbia mauti na mmekufa. Haya ni mambo yaliyotokea katika Bani Israili, kukimbia kipindupindu. Hata Saidina Umar wakati wa khilafa yake kuliingia kipindupindu mji unaoitwa Imwas. Kuliingia kipindupindu kikali sana kiasi ya kwamba maamir wa vita Walikufa kwenye kipindupindu hicho. Abu Ubaida Amir bin Jarrah alikufa Imwas na kipindupindu hicho. Shurahabil bin Hasana alikufa Imwas na kipindupindu hicho. Yazid bin Abi Sufyan alikufa Imwas. Tena walikuwa wakija wakiaga watu waswa, kishanishika kwa herini yuwafa. Saidna Umar alipokuwa anataka kwenda huko Imwas, yeye ndio Amiri al-Mu'minin, lakini ana roho mbili mbili, aende asiende. Wakati washauriana, Abdurrahman ibn Auf alikuwa ameenda kando. Saidna Umar ashauriana na maamir, tuingie nisiingie, niingie nisiingie, niingie. Abdurrahman alipokuja akawaambia, mimi nina ilmu ya mambo haya, haya tupe ilmu yako. Abdurrahman asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mahali panapotokea kipindupindu. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunapotokea kipindupindu mahali kwenye mji, walioko ndani ya mji ule wasitoke na walioko nje ya mji ule wasiingie. Hiyo ndiyo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar akasema alhamdulillah, akageuza akarudi zake Madina. Hata Abu Ubaida akamtumia salamu akamwambia, atafiru min qadarillahi, waikimbia qadari ya Mwenyezi Mungu? Akasema min qadarillahi ila rahmatillah, ni huko huko ninakokwenda mimi, sikimbii kifo bwana. Kifo hakikimbiliki, hakuna mtu atakimbia kifo. Aina ma takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwa mauti yatafanyaje? Atafikia. Sasa hawa walikimbia kifo, Allah akawaambia kufeni, wakafa. Sasa mtakimbiaje kifo? Kisha iangalie aya hii iko katika Suratul Baqara. Suratul Baqara ndiyo iko ndani aya ya saum, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mumelazimishwa kufunga. Katika sura hii ndiyo kuna aya ya qital, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, iko katika Suratul Baqara aya 243. Aya 244 Allah atuonyesha kwenye mauti, iliyo aya iliyofuatia tu waqatilu fi sabilillah. Ya nyuma yake alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, sio mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la yashkurun. Amezungumzia watu waliokimbia kifo. Baada ya watu aya hiyo kumalizika tu asema waqatilu fi sabilillah. Kuna mafungamano gani ya Bani Israili tarikhi yao kwamba walikimbia kifo, baada ya sisi kuelezewa tarikhi ya Bani Israili kuwa walikuwa wakikimbia kifo, Allah akawaua. Tukimaliza kuelezewa tarikhi hiyo tu, Allah atupa amri, kapiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna mafungamano gani? Hizi aya zimepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani haikupangwa na masahaba. Mtume akishaisoma aya baada ya kuteremshiwa huwaambia masahaba, aya hii iwekeni baada ya aya fulani katika sura fulani. Kwa hivyo Allah akazipanga hizi aya mwenyewe. Hasa katika mpango wa aya hii Allah atuelezea sisi kwamba Bani Israili waliogopa kufa na wakatoka mijini wahungulufun, maelfu kwa maelfu. Allah akawaua kisha akawahuisha. Baada ya kutupa tarikhi hii na kutupa kisa hichi tu, aya iliyofuatia waqatilu fi sabilillah. Mafungamano yake ni gani? Waqatilu fi sabilillah. Allah akuambia wewe, vita havikukaribishi na mauti, na nyumba haikuweki mbali na mauti.
Si ati ukenda vitani utakufa, ukibaki nyumbani utaokoka. Yawezekana mtu aliyoko Somalia sasa hivi yuko vitani akakupigia simu, salamu alaikum, fulani vipi huko, hana neno. Muombe dua, aligongwa na gari akafa. Yule aliyoko vitani ambao wewe wadhania kwa yeye ndiye atakufa, yeye ndiye auliza habari ya mtu aliyoko mjini, ambaye yule mtu aliyoko mjini ulikuwa ukidhania kwa hatakufa atakuwa na maisha marefu, ndiye amekufa. Saidna Umar radhiyallahu anhu aliomba afe shahidi, lakini akajiuliza asema, mimi naomba nife shahidi na siendi tena vitani. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea kifo cha shahada, aswalisha fajiri ndani ya msikiti. Alikufa shahidi Saidna Umar ndani ya msikiti. Na kuna mmoja katika manyanya Mtume alimbashiria atakufa shahidi. Kulikuwa na mama mmoja mzee wakati wa masahaba, Mtume alimbashiria kuwa atakufa shahidi, na yuko Madina na ni mwanamke na haendi vitani, na amebashiriwa atakufa shahidi. Alikuwa na wajakazi wawili mama huyu, akawaambia mi sina mrathi, kwa hivyo nitakapokufa mali yangu nitawaachia nyinyi. Wale wajakazi wakaona tumsubiri mpaka afe huyu muda mrefu. Usiku alala, wakambandika mto kwenye pua. Kwa hivyo kifo ni popote. Ndio Allah akuambia, akupa tarikhi ya watu wa Bani Israil waliokimbia mauti. Baada ya kukupa kisa hicho tu akwambia wewe, waqatilu fi sabilillah, nendeni mkapigane katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana usiwe ni mwenye kuogopa kifo kama walivyoogopa Bani Israil. Kisha aya ya mbele Allah asema, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan, nani atamkopesha Mungu kardhi nzuri.